Bwana, kitu anakiita hiki hapa Legend. Uko na mimi katika kazi mwanzo mwisho, na leo tutapata story kidogo juu ya nchi ya China kule ambako wameanzia, na hususan katika utawala ambao ulikuwa ni utawala mkubwa sana enzi hizo. Wawili wakiwa na farasi wanakatiza katika jangwa hili. Huo utawala mwana ulikuwa unaitwa utawala wa Han. Sasa basi, katika utawala huo kulikuwa kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Wu. Kipindi chake vikosi vyake vilipambana sana na vikosi vya Hun. Kumbuka utawala ni wa Han, alafu kuna watu wanaitwa Hun. Eh, ndo hivyo. Jamaa akamwambia, oya mwanangu, kikosi cha Hun kinakuja. Hawa jamaa wanaitwa Hun. Kwa maana sasa hawa ambao wanavamiwa hapa lazima watakuwa ni watu wa utawala wa Han. Haraka sana jamaa alishuka akiwa na kamba, akaachia kamba, kafika chini. Yes. Kakamata panga na yeye wanamsaidia ubibie. Sasa tuangalie. Cha kwanza wajitetei. Eh bwana, kapanda juu ya farasi wake kakamata mkuki. Yes, anachapa. Wanasema mshale. Na amekamata na upinde wake mkuki ni kama huu bibi alioshika. Wow, yeye mwenyewe kumbe yuko vizuri. We nyamaza we. Anasema inabidi tukimbie. Ah, jamaa hii ni hatari sana. Hamna jinsi. Wamekuja na mwewe. Eh, wanaenda. Jamaa anamtuma mwewe awafate. Wakati ule sasa anasema kimbiza ule mtoto wa kike. Kwa nini mtoto wa kike anakimbizwa na wajamaa? Na washikaji wameamua kujitolea kumsaidia. Kaa vizuri twenzetu, maana wanatufuata sasa. Hawezi amini, farasi anaruka. Ah, yule ndege akataka kuleta zake za kuleta kwa pigwa kule. Jamaa alimzuia binti asijigonge pale, ingezimika. Eh, ni ngumu sana kuelekea upande wa pili. Yule farasi alikuwa ni noma sana, kabeba watu wawili na ameruka upande wa pili. Akasema subiri, acha sasa, ni vyema ukaondoka. Ipi wewe? Haina haja ya kuwa na wasiwasi. Walimwambia awe makini, ajichunge, na wameruhusu binti aende. Hawa jamaa hawana usafiri wote, na binti anakata mbuga. Sasa inakuwaje? Wanaita Dandelion. Da, ukimwangalia tu yani lazima ulegee. Mtoto mzuri sana. Akasema ua nzuri asili kwa ajili yako. Wow. Alisema analipenda ni ua zuri, na binti akasema ni kwa ajili yako. Inakuwaje? Inaonekana kwamba ilikuwa ni utawala wa Han. Alafu labda huenda ipenda ilichukuliwa na watu wa Hun, kwa sababu hapa kitu ambacho walichokuwa nakifanyia tafiti waligundua ni mabaki ya mji wa zamani wa Hun. Sasa inakuwaje pendant hii ilikuwa ni ya utawala mwingine imekuja kukutwa katika ile eneo? Yaweza kuwa kulikuwa kuna kama mkongojo. Huu mkongojo bwana, historia yake ni hii. Huu mkongojo ni wakali. Hii jade ni ishara na ni alama ya kundi lao la sanctuary. Hapa sanctuary maana yake ni kimbilio kwa mtu yote. Wewe ndio utakayekuwa kiongozi na ndiye utakayeweza kusaidia wenzio. Sasa akamate hii pendant, miungu itamlinda, itampa baraka, anapewa hii pendant. Na hii pendant huenda ndio ile ambayo Jackie Chan alikuwa ameiona na wameigundua pale kwenye yale mabaki na magofu ya makazi ya kale. Na sijajua hii ni njozi ya nani? Hii ni njozi ya Jackie Chan ama ni kwa sababu tumeweza kuona ile pendant inatuambia stori ya zamani. Sasa stori ya zamani bwana, kuna mali zimeletwa nyingi hapa, nakuja hapa kuwapa baraka hawa, na huyu alikuwa ni mtoto wa mfalme wa hii tawala. Baada ya kuweza kufanya hiko, anaondoka. Yes, anaenda kwa maana basi, baada ya kuona ule mkongojo, historia inaendelea. Mkongojo ule asili yake na ulikuwa ni wa nani na mambo kama hayo. Wakati mganga anaondoka, hii ndio falme ya Hun. Yule bwana mdogo ambaye mwanzo tulipata kumwona akiwa na yule mwewe amefika akiwa na watu kibao, yaani kazi yake ni kuua na kukamata watu, kuwafanya watumwa, na analeta zawadi kwa baba. Alisema, mwanangu, asante sana kwa kufanya majukumu yako kwa kipindi kirefu. Mimi kama baba, hebu niambie kwanza unataka zawadi gani? Mimi sina chochote ninachokihitaji zaidi tu uniruhusu nimoe. Akamsema ni nani, na akasema anataka awe mkewe. Sasa baba kidogo ilibidi akoe, kwa sababu huyu binti alishampangia kumuoa huyu mtoto wake wa pili. Bako tayari nimeshamchagulia mdogo wako. Sasa unataka kumuoa nini? Na nitafanya kile ambacho babangu unaniambia. Akamwambia kaka, sikiliza, Hivi ni kwa nini unauaua watu? Watu wa Hani kwa siku watakuja kurudisha majibu, alafu watu wetu wataumia sana. Akamwambia kwamba na hiyo imeisha hiyo. Hataweza kufanya alichokuwa anakifanya. Oh, binti yangu. Alimuita binti yake kwa sababu babake alikuwa ni mtu wake wa karibu. Lakini wakati anamwambia maneno hayo, huyu binti amekuja na kisu na alimwona yuko tofauti. Akamwambia, umeniulia babangu ujue, penda sana mama yako, na ndio maana mama yako akawa ni mke wangu mwingine. Yes. Sasa ina maana aliua familia yake huyu. Mzee alikuwa anaumwa kansa na ndio ilikuwa katika hatua ya mwisho. Kumbe mzee alikuwa anamzuga ili kujitetea. Wakati ule binti katokea, yani brother ule katokea, mtoto wake mkubwa. Baba alikuwa yuko hoi, akamwambia mfikirie mama yako kwanza. Mama yako si umemruhusu aondoke, mfate. Mzee kidogo kaumia, maana kamshughulisha kidogo. Yeye alikuwa ni mtu wa kukaa sana. Sasa ile kupambana naye kidogo, mzee kashughulishwa, yuko hoi. Sasa akamfuata akamwambia, baba bwana, utanisamehe. Mara mdogo wake anakuja anamwambia, baba, nini tatizo nini? Cha kwanza anamuua mdogo wake sababu ndiye mwenye nguvu. Sasa anamuuliza brother, vipi tena, mbona unaniua? Nini napambana vita siku zote kwa ajili yako mzee baba, mimi unaniona si kitu. Waliokuambia mimi sifai nisiwe mfalme ukampatia huyu nafasi. Ukutakiwa kuamini waganga wa kienyeji, ulitakiwa kuniamini mimi kama mtoto wako. Kwa hiyo sasa inabidi amuoe, achukue nafasi ya kiongozi kuliko apewe mdogo wake ambaye ni boya tu, mtu wa kukaa tu ndani na wakati kazi zote anazifanya yeye. Nafikiri ndio asili ya sisi kumuona yule binti alikuwa anakimbizwa kule, alafu akasaidiwa na wale machalii wawili. Sasa hapa kuna tafrija jioni kama alivyosema jamaa, ilibidi ashangae. Wow, huyu sio Siarani, ana mendo yeye huyo, kumbe binti mzuri. Napata yangu bibi. Heshima yako sha. Hebu amka. Uduna amemkamata mamako, awe kama kikwazo cha wewe kukupata. Anahitaji kukoa. Yeye ni mamangu, acha nini nikamchukue. Sasa mamake ameshikwa na mtu mmoja anaitwa Haduna. Haduna ni ule mtoto mshenzi, amemshika mamake baada ya kumkosa binti wala kujua yuko wapi. Sasa dogo anaamshwa, anaambia amka profesa, nilikuwa naota ujue. Yaani huyu binti ni mzuri kweli kweli, ndoto hiyo, lakini binti mzuri kweli kweli yuko hapa, unashindwa kumwangalia. Sasa upande wa pili wanapata kuwaona kweli au jamaa wapo, na walikamata watu wengi sana kutoka katika vijiji baadhi, wapo kule wameshajenga mahema, wameweka kambi, kama kuna vibanda hivi kama viboksi fulani hivyo, viboksi ndani yake kuna watu. Sasa chukua watu wako. Huyu bwana mdogo anaongoza makundi matatu na tayari kashawaambia ni nani na nani aende wapi. Makundi matatu yanagawanyika na wanapita kila mmoja kwa njia yake kuwavamia katika ile kambi. Wanapata kumwona farasi wale mtoto wa kike wale mkabidhi, na binti atakuwa tayari kashashikiliwa, yupo ndani ya kambi hiyo. Kumbe sherehe zote zile zilikuwa ni harusi. Jamaa amechukua jiko. Naam, na binti ilibidi afanye hivi ili kuweza kumkomboa mama yake. Ya Hana yenye kuongozwa na bwana mdogo sana na miaka 17, maaskari wapatao 800 sasa wanavamia kambi ya Hun. Yes, farasi wote kwanza wanafunguliwa, hawa jamaa watatembea na mguu. Farasi ilikuwa ni moja kati ya chombo chenye kusaidia sana katika uwanja wa vita. Kuachia hawa farasi ni jambo muhimu sana kuanza kuwafelisha katika majukumu kwenye uwanja wa vita. Hebu tuendelee kuangalia moto unavyowaka kama hivi. Wanakuja kushtuka, walikuwa tayari wameshachelewa. Wanasema madui, madui, watu washaingia ndani mzee. Wanayafumua hayo mahema kwanza. Yes, kama ndani kulikuwa kuna ushenzi unafanyika, basi kweli watu walikuwa na bako. Si hivi ndivyo inavyokuwa. Ni story. Iwapo kama majeshi yakiingia katika nchi fulani, unyama na ukatili waga wanafanya sana. Basi naye ni kamanda, anajua jinsi ya kukwepa, anajua jinsi ya kuwatisha, anajua jinsi ya kuwachapa. Na dogo naye anacheza juu ya farasi eh? Mr. Rastafarian, kofia imemvuka. Binti anatafuta mwanya, binti anasepa. Bana, farasi umepata kumwona anachokicheza, anachokifanya noma sana. Binti anakwenda kumkomboa mamake ambaye alikuwa anageuzwa kuwa mke wa mtu ndani, lakini binti anauawa. Mama anaona, mama ilibidi azuie. Wow, jamaa aliona ni bora tu kumfyeka binti atamkosa. Naomba uende katika nchi ya Han, nenda kafanye kile unachokiweza, ishi maisha yako. Mwamba anakuja Cheki mtoto wa kike pale, mtoto analia. Ile kambi inageuka kuwa ya kwao. Wajinga wajinga wamewanasa, wanawaweka chini ya ulinzi na wamekomboa mateka kibambo kama hayo. Haya, na wanafuga farasi wengi kwelikweli kwa ajili ya uwanja wa vita. Sasa watu wa Han nao pia wanakukuruka, wanakukuruka, wanajaribu kuangalia mambo yanaendaje. Sasa kumbuka ile pendeti ilikutwa katika falme ya Hun, na ile pendeti ilikuwa ni ya watu wa Han. Sababu ndio tumekuja kutambua huyu bwana mwenye kufanana na Jackie Chan alikabidhiwa na binti akaelekea katika uwanja wa mapambano. Nafikiri alipoteza katika huu uwanja wa mapambano, aidha pia aliuawa. Hebu tuangalie imekuwaje, kwa nini alipoteza mpaka ikaja akakutwa katika tawala ya Hun. Sana umeshakuwa ni mkubwa, japokuwa idadi yao ilikuwa ni ndogo. Jamaa akaona msitanie yenyewe, mtakuja kutua. Ala, wenyewe nao pia wanasepa. No, kamba kama zote zimemnasa. Sasa ndio ile cheni sasa ikamdondoka ile pendant. Mshikaji wake anakuja kwa ajili ya kwenda kumkomboa. Sasa anaona ni heri akimbie kwanza. Kwa mara nyingine tena anakimbia kutafuta nafasi ya kuja kujitetea siku nyingine. Mshikaji aenda chini. Wow, hali ni mbaya. Anakumbuka ili ua la binti, anamkumbuka maskini naye. Mshikaji naye analetwa akiwa hoi, hajitambui. Sasa inabidi aende haraka sana kwa shaman ili aje kumponyesha huyu. Ameilinda pendant, amerudi nayo hii hapa. Sasa anajua sio kupona. Wale jamaa silaha zao kumbe zina sumu mzee. Alafu sumu yake yule mama mganga mkuu ndiye anajua. Ailinde hii pendant, aiweke salama. Yeye anakufa sehemu ngumu kwelikweli, na mpaka asubuhi kuna pambazuka, ndipo wanapofika sasa kwenye sanctuary, sehemu ambako ule jambazi alivyomshika alimuuliza, sema sanctuary iko wapi? Lakini mdada alisema sanctuary anapopafahamu ni shamani peke yake, kwa hiyo yeye hakujui. Kumbe alimzuga, ila kumbe anakujua vizuri tu. Ni vipi, nenda wewe, nenda kaitumie kwake mshikaji, sababu hali yake si nzuri. Anamlazimisha kumpa, na jamaa alikuwa hataki kuichukua, alikuwa tu anataka hata kama amekataa lazima ampe. Akamwambia asante kwa kuniona mimi na thamani kwako. Alisema na mimi nikutakia kila la heri. Basi mshikaji sasa anakiwasha kurudi nyumbani fasta kumsaidia kamandake na matatizo. Alianza kutapika damu. Umeamua kutoa maisha yake, yaani kutoa maisha yako, si ndio? Kwa sababu yake umeamua kutoa maisha yako na nilijua kwamba umekwenda kuchukua dawa kwa ajili ya yule mshikaji. Sasa sema sanctuary iko wapi? Bado sanctuary ya jamaa hawajaiona iko wapi. Binti yuko tayari kufa arudishe kisasi cha mama yake. Hebu tutazame, taweza kweli? Nda mwenyewe eh. Kamanda naye mgonjwa, lakini sio kivyo, binti amshinde. Noma sana huyu jamaa, huwezi kufa ile ya mwanaume. Sasa utakufa katika mikono yangu. Binti anakiwasha, japokuwa ni mgonjwa, lakini bado nguvu zimo. Jamaa kweli ataweza kumua? Kazi ipo, meshamnyepa. Kazi ipo, shughuli kweli kweli. Bwana, kitu imeingia mgongoni, jamaa anaishindilia, akamwambia niambie sanctuary iko wapi? Sema naye akacheza na shingo ya mshikaji. Amini hivi nimekatwa ama mbona kama pumzi zinapita huku tena? Kila mmoja kamuua mwenzie. Yaweza kuwa labda maumivu yake yeye, mateso yake yeye, matatizo aliyokuwa nayo hawezi kuponyeshwa na hiyo dawa, labda ingeitumia yeye ili aweze kupona, kwa sababu sasa Huenda hata mwenzake atakuwa ameshapoteza maisha, ni kutokana na kwamba amechelewa. Sasa washikaji hata hawamuoni, hawamuoni huyu jamaa anapata shida huko. Anasema kupeleka dawa kwanza, peleka dawa kwanza, afu utakuja kunichukua mimi baadaye. Sasa wengine haraka sana wanatakiwa waende wakamsaidie general. Njoni mumsaidie general huko. Mshikaji anapoteza maisha kabla watu hawajakuja kumchukua. Sasa jamaa anapata nafuu, lakini anamuona mwenzake ni marehemu, kayapigania maisha ya mwenzie. Huu ndio ushikaji wa kweli bwana. Mimi nilijua atachukia, nilijua kwamba ataachana naye mshikaji wake, kwa sababu mshikaji ndio anapendwa na ule binti, lakini huyu ndio mshikaji wa ukweli. Na hao wengine huku wasiohusika na ile njozi, piga usingizi kweli kweli. Huyu bwana anasema kuna mtu mmoja kule mbele atawapa msaada. Anasema tunaweza tukaenda kuangalia kule. Kule hawezi kwenda mtu mmoja tu ama watu ambao hawajulikani. Ngoja nitapeleka taarifa kwamba mnaenda kwa ajili ya kutafuta mambo yenu. Sawa, kama mnaenda nendeni, lakini ngoja nipeleke taarifa kwanza. Maisha ya sasa wameelekea katika mapango ya sanctuary. Wow. Waende wakagundue kama kweli kuna hazina huku, wagundue kama kweli kuna ule mji ambao walikuwa na water, kuja na wasaidizi kwa ajili ya kuja kugundua ya mambo, sio kwamba wamekuja wenyewe watatu peke yake. Huu pale sehemu walipokaa si wakazama bwana, huu wakaanza kukokotwa, wanakopelekwa sasa chini huko kwenye mshimo, mambo mazito. Sasa ilibidi waendelee kusogea mbele katika haya mapango bwana, kuna nafasi za kupita. Nani mabarafu ambaye yameganda enzi na enzi, yaweza kwenda nyumba ya shaman, na kuna mambo mengi sana ya kale mle ndani. Kwa hiyo historia inawaambia huku kama vile wao walivyokuwa wanaishi zamani, lakini pia watagundua pana nini na nini huku, kwa sababu ni wagunduzi wa mambo ya kale. Kwenye kuta huku lazima kutakuwa kuna vitu vingi vizuri. Profesa, oh, mara kuna watu wengine bwana wanaingia huku. Anasema niko na sababu ya mimi kuelekeza mkuje huku, kwa sababu nyinyi mtanisaidia kupata kitu kilichofichika huku, na nimekaa hapa kitambo kirefu, mjitokeze. Anasema yes, wewe ndio profesa anayetakiwa, lakini una maneno ya kipuuzi, unaongea ujinga. Ah, sisi tunazuia hapa, mwezi kuweka mabomu. Ni mali ambazo zilifichika tokea enzi hizo, kama walivyokuwa wanakumbuka kupitia story, na hata huyu bwana naye pia alikuwa anakumbuka kupitia story. Ina maana hata na yeye mwenyewe amerudi duniani kwa mara nyingine tena, kizazi chake kilisha, lakini amerudi tena, zile mali amezikumbuka, na yeye tokea zamani alikuwa anatafuta hizo mali kabla hajapoteza maisha. Kuna sehemu nyingine hapa chini naona kuna mji mmoja mkubwa sana eh? Kashakata kamkabidhi wakati wenzako analiwasha nikihesabu mpaka tatu. Ah, wenzake kitambo sana, hata tatu hajahesabu. Mbona unategua mabomu tena na kwaje dogo? Napigwa risasi, ndio ule dogo ambaye kawasaidia wala kina Jaki. Deki, kumbe mbinu tu. Pesa nipatie chini, sikuna maana nani ile milipuka. Ameamua kufumua kote. Yes. Na lile dubwana sasa linajiachia mti wa dhahabu huo hapo. Woo! Kitu inakuja hiyo. Umemchapa yeye mwenyewe. Nusura ingie nao kwenye maji huko. Jamaa ndo kaenda yeye sasa. Na dhahabu imeenda huko huko. Woo! Jamaa alikuwa anavua samaki, wanajua samaki. Mimi chake anatafuta msaada. Samaki yule kamuona anavuliwa. Jamani, ina maana mnioni? Umewezaje kuingia chini huko? Huyu dada kumbe alikufia hapa eh? Ni kwa sababu sehemu yenye barafu kali hii ilikuwa ni ngumu maiti kuoza kwa mapema. Kwa hiyo alimkuta akiwa ameganda. Alisema huyu binti kajitoa sadaka kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Ah, mambo yakawa yameisha kama hivi, lakini ile hazina imekutwa kule chini ya maana kweli kweli, na sijajua ile hazina kama serikali imeichukua, wamefanikiwa kufanya hivyo, labda huenda wamekuja na vyombo vya kisasa. Eh bana, mimi sina mengi ya kuzungumza, kazi ya kufa mtu hii hapa, acha nikuage kwa sasa. Nasema chao eh. Ah, cheche. Historia inasema mengi sana kuhusiana na Pendant pamoja.